Mimi wallahi nilipofika kwa ule mpiga ramli mchawi, mimi simuiti kama ni sheikh, sio sheikh akusoma, msote masheikh wenyewe akusoma. Alitumia neno katika kanda eti wanamtukana, mimi siwezi kutukana. Kama mtu akusoma sifa Qur'ani imeeleza khudhil afwa wa amuru bil urf wa a'ridhu anil jahilin. Mtu mwenye akusoma ni mjinga, na mjinga sio matusi. Chukua msamaha, amrisha mema, wapuuze wajinga. Ilikuwa kama ni mjinga.
Hatutaki sisi hapa kutukana mtu kwa jina. Ona vikao vilivyopita za wenzetu, matusi yalikuwa mengi sana, na Uislamu unakataa. Wenyewe wanatukanwa ni Waislamu, na Subhanahu wa Ta'ala alishasema mqur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fasubbu llaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wasiokuwa Waislamu, wale washirikina wenye mchangii imani. Jalla Jalalu anatukataza kutukana wa mushirikina yenu wa kafira wasiokuwa Waislamu. Sasa ange wenyewe sio Waislamu, msiwatukane. Alafu yu muumini Mungu alikwambiaje?
Qul afaghaira Allahi abtaghi hakaman ayuha aljahilun, Mtume waambie mwe mnataka nimfanye mwingine hakimu kuliko Mwenyezi Mungu, enyi wajinga. Mtu mjinga sio tusi, Qur'an ndio imeeleza. Hatukumtukana kwa mama yake wala nini. Nilimwambia ni mjinga, nilimwambia mbele yake, na yeye mwenyewe akatakanda akakiri, akasema ile kanda hatukuitoa ina aibu. Kanda mjesikia
Alinifuata penye nafanyia kazi pale ya ine namba 1, tukamkaribisha. Ilikuwa Alhamisi baada al-asri, sikumbuki ni tarehe ngapi. Tukamkaribisha akaingia, tukakaa chini, na ndio deba ya kwanza, na ndio naona hiyo kaseti kwa vitu viliomo, ndio maana haitembei. Tukaanza kufanya munakasha, akanituhumu mara ya kwanza direct, nimekuja hapa kuona ufumu, urozi, unini, chungu nzima.
Ile kanda hatukuitoa ina aibu. Sikilizeni maneno vile yanagongana, sikilizeni. Anasema kwamba kuna ilmu ya ghaibu na ilmu ya siri. Kanda iko nayo, wote mlisikie. Anasema ilmu ya siri.
Tusa kama vipao kitu kiko nchi fulani, wale wenye wako pale si wanakiona, sisi wenyewe hatuko hatukiona, hatujui, lakini na Mungu kwa jini chake anakijua, ikiwa neno, ikiwa kitu anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anashirikiana na viumbe vyake kwa kujua elimu ya siri, baadhi ya viumbe vyake, na pako elimu ya siri yenye viumbe hawajui, na ni hii moja tu, kujua roho ni nini. Na hiyo daima ni istisna, kitu kinakuwa mutlaqan. Ama istisna inabidi iwe kidogo au kiwe kichache. Kwa hiyo ni elimu yenyewe achangia Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, lakini pakiwa chenye hawatachangia nao kwa ajili ni elimu ya siri, inabidi akitaje, na ndio inakuwa ni elimu ya siri. Ndio aya ikateremka, wasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Ruh iko haiko, sema siri kitu kiko au kiko pase kilishapita. Mifano walikuwa wanatotoa sana, naambia mtu alikufa wakati Nabii Allah Adam yuko au baba yangu au babu yangu alikuwa na manyumba na nyumba ngapi, alisijui nini, vitu chungu nzima. Sasa kama tukimjibu tutasema Mungu anajua ule marehemu alikufa yuko na nyumba ngapi, au Nabii Allah Adam alikufa aje, yeye atauliza chochote. Sasa ule marehemu wakati wake hakujua yuko na nyumba ngapi? Alijua, nafikiri alikuwa ni kiumbe, si kiumbe? Alikuwa ni kiumbe. Sisi tunajua yenyewe alipitia kwa zama za Mtume sallam, hatujui. Wajua walituambia, lakini wao walikuwa wanajua wenyewe, walikuwa kopeza na kutuvishia habari. Kama unaona tuko Waislamu na tukumhudhuria, maana wale wenyewe walikuwa pase ni viumbe, Walielewa walikuwa wako na nini au walikufa lini, walifanya nini, na wenyewe waliwazika, walijua tulimzika mzee fulani tarehe fulani, walijua na wao ni viumbe. Lakini ikiwa ghaibu itabidi ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutokujua mpaka toka leo na elimu zenyewe aziwagi. Eti ilmu al-ghaib nisbi, ilmu al-ghaib ya kiasi, apawagi ilmu al-ghaib ya kiasi nisbi. Elimu ghaib yote ni yake Subhanahu wa Ta'ala, khasia au ilmu mustakbal yote ni yake tu. Hakuna ilmu al-ghaib mwenyewe anamshiriki Mwenyezi Mungu walau chembe chembe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ilmu al-ghaib illa wahyan, yani yeye bidhati hajui illa wahyan, ujumbe au shetani kama yesema. Si kusema eti wanajua ilmu al-ghaib, wanaiba neno. Pako tofauti jamani, wanaiba neno, na hiyo ilikuwa kabla bi'that nabii sallallahu alaihi wasallam.
Majini wanaijua ilmu ya ghaibu, ndio majini hawaijui. Sasa mimi anasema nimekwenda na mtu na radio call, wako wanamtefu, yeye akujua, na yale majini yako pale pale, haoni kama anajigonga
Alinifuata penye nafanyia kazi pale ya ine namba 1, tukamkaribisha. Ilikuwa Alhamisi baada ya asri, sikumbuki ni tarehe ngapi. Tukamkaribisha akaingia, tukakaa chini, na ndio deba ya kwanza, na ndio naona hiyo kaseti kwa vitu viliomo, ndio maana haitembei. Tukaanza kufanya munakasha, akanituhumu mara ya kwanza direct, nimekuja hapa kuona ufumu, urozi, unini, chungu nzima. Nikamkatalia na nikamsikia na kumheshimiwa kwa ajili kwa makamu kama ya baba yangu. Ni mafunzo ya Kiislamu. Hata akija si Muislamu mwenye kuna heshima zake, itabidi muheshimie. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyida Aisha, anzili nasa manazilahum, watu wape nafasi zao. Miongoni mwa hiyo debe tulifanya pale ndogo, maskini nilikuwa sijui kama uko na tape.
na mtepu, majini yake akujua kama niko na mtepu. Tizameni Waislamu, huyu ujinga, msisinzie. Haya maneno hayagongani. Anasema majini anajua elimu ya siri, hayajui ilmu ghaibu. Sasa mimi niko hapa, majini yako hapa yanapanda, yanawaambia wenyewe waliroga wateja, mimi na mtepu, hakujua kama na mtepu,
Tusa kama vipao kitu kiko nchi fulani, wale wenye wako pale si wanakiona, sisi wenyewe hatuko hatukiona, hatujui, lakini na Mungu kwa jini chake anakijua, ikiwa neno, ikiwa kitu anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anashirikiana na viumbe vyake kwa kujua elimu ya siri baadhi ya viumbe vyake.
wala majini hakujua kama na mtepu. Huyu mkweli mwongo? Enyi Waislamu, kila chenye kung'aa sio dhahabu, msidanganywe na kila chenye kung'aa. Haya maneno yake tu yanatosha kumthibitisha kwamba mwongo. Majini yanajua mtu ambaye karogwa shanik yako hapa yanapanda. Wewe ulirogwa shanik, mama yako mdogo alikutia nyoka kumguu. SHEIKH Yusuf yuko hapa hapa na radio call ana mtefu asijui. Haya majini gani hayo? Yaone mambo ya shanik, yasioni mambo yako ndani ya nyumba yake ile ya ufumu, nyumba ya ufumu, nyumba ya ramli.
Lakini kwa vinginevyo vilikuwa tumeshafanya kadeba kadogo kama jinsi mtasikia mwa hiyo kaseti, tukakubaliana hivyo. Mimi sijui kama wana ntepu.
Haya kuona majini. Nakuja katika mada sasa. Enyi Waislamu, malaika hawajui ilmu lghaibu kwa ushahidi wa aya ya Qur'ani, nikusomeni mara kwa mara. Waallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Aliumba vitu vyote, akamfunza Adam majina ya vitu baada ya kuumbwa Adam, akavidhihirisha mbele ya malaika alikuwa hajawafunza, akamwambia niambieni majina ya vitu hivi. Malaika wakasema utakasifu ni wako, hatuna ilmu ila ile uliyotufundisha malaika. Nakuja kubinadamu, binadamu bora ni mitume wa Mungu. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Mwenyezi Mungu anachagua katika viumbe wake, katika binadamu, katika malaika anawachagua mitume, na katika malaika, katika binadamu anawachagua mitume. Mitume ni watu wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa kufikisha ujumbe, wanaletewa wahi. Tunamchukua mtume mbora, khatami wa ashraful anam, mbora wa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walimjia Makuraishi Waislamu, amsomi dini kwenye Ijumaa. Jamani, wekeni programu, mtaulizwa kaburini kuhusu dini. Anakuja mtu fetisher, anatamba mji mzima hivi, ana kundi kuliko la Sheikh Yusuf. Anasema yuko anafanya dawa, amkumsikia
Kwa kifupi, kila kazi ya kheri inabidi una misukosuko. Ndio sunna ya dunia au ndio sunna ya da'wa. Kila kazi ya kheri au ya da'wa inabidi iwe na misukosuko.
dawa ya kuwapeleka watu kukubali ramli, hiyo ni dawa. Dawa ziko aina mbili, alishinda kueleza. Kuna watu anawaita watu kwa Mwenyezi Mungu na shaitani anawaita watu kwa shaitani. Ile ni dawa yenyewe anafanya yeye ya kuwaita watu kwa shaitani, alafu anajipeka mbele za watu, anatoa na machozi maskini.
Na kabla siku 10 tu nimeweza kuzika niliyolala mtumbo lake miezi 9.
Kila mwenye kulingania lazima apate mitihani. Mtume alipigwa na ndugu zake.
Ndio maana Rabu anasema alislamu yuharabu min ahli qabla yuharabu min a'dai. Uislamu unapigwa vita na wenye nao kabla hujapigwa vita na wasiokuwa wenye nao. Dalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu kamtuma na utume waletea Waislamu kheri, waisle dunia yote kheri. Vita alikabiliana nayo ni wakwao wa Quraysh wenyewe kabla watu baki.
Mtume alikuwa anapandisha majini, anachonganisha watu. Tena muogope Mungu na mwe Waislamu wote watetezi wake muogopeni Mungu. Alisema neno mbaya la ukafiri. Hebu sikilizeni neno lenyewe alisema mbaya. Anasemaje? Mtume alirogwa na Myahudi Labid ibn al-A'sam. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril amletee habari kwamba Myahudi ndio kamroga. Jibril naye alichonganisha.
Yule mwenyewe ametajwa. Ingekuwa hivyo Jibril Mtume hangejua nani kamroga. Mpaka hivi sasa vitabu tunajua mwenyewe alimroga Mtume sallam ni Labid al-Yahudi, sio tunamjua. Maana na Jibril naye alichonganisha. Ndio maana yake hivyo. Si kusema eti shetani ametaja penye ametoka eti wallahi huyu anasalitisha huyu. Wanawacha ule original wanakuja kwa, yani kama wote wanatetea warozi tu. Wallahi walitusemea hata na kutusemea. Aya ikusudii mwenyewe alitajwa eti anatofautisha. Kwa nini tunaweza kaleta swala hivi miaka kama miwili au moja na nusu nilikuwa nasoma Nairobi. Mbona kila mwenyewe alitajwa hajaja kwangu na bwana wewe walinitaja kwako au wewe ulinitaja mimi ndio fulani, nionyeshe bwana urozi wangu uko aje. Na kwa ni mjini tunajuana, ni mjini tunajuana. Anakimbilia si kwa nani fulani, anakimbilia saa nyingine kwa ule ule mwenye hivyo vitu. Unaona atafanyaje? Hapa aya yufarriquna baina almar'i wa zawji aikusudii mwenye alitajwa, shetani amemtaja.
Inakusudia ule mrozi mwenyewe amefanya sihra tafriqa.
Jibril achonganishe Mungu, mjumbe wa Mungu ndio anamtuma. Mungu anajua ilmu ghaibu zote ni zake. Anajua Kenya jani likiangusha mtu kiangusha jani, anajua ukimroga mtu Mwenyezi Mungu yeye ndio amesifika kwa kujua ilmu ghaibu. Mungu ndio anamwambia malaika wake, nenda mfikisha wahi, kamwambie mtume karogwa na Myahudi. Sasa Jibril ni sawa na majini ya babara aine yale mabinti wawili. Haya majini daraja yake ni Jibrilu mwe Waislamu. Inajuzu kupima jini na Jibrilu? Jibrilu mtume ametumwa na Mungu kuwaletea mitume wahi. Mungu anajua kad ahata bikulli shay'in ilma, amezunguka vitu vyote kwa ujuzi wake. La ya'zubu anhu mithqalu dharra, hakampenyi hata kadogo kasionekana kwa macho. Mungu anakaona, amemuona Labidi anamroga mtume, yeye ndio kamuona Mungu, anamwambia kamwambie mtume wangu amerogwa na mtu fulani. Ni sawa na kuambiwa na jini wewe Islamu. Mhenga tahasisi ya majini, Sheikh Yusufu anamfitini. Mimi ni mfitini ana nini jamani? Kama mtu akifanya kheri nitamuombea dua, lakini yeye namuombea dua Mwenyezi Mungu amuongoze, lakini ni vigumu kwa sababu mtihani wake una tumbo, una mali yemo, una hela. Yuko mtu ambaye anaenda naye pale maskini, alistami kwa Sheikh Usmani, akastami kwangu, hivi hawezi kumbandua
Kwa hiyo wa kwanza tulikuwa tumekusudia ni baadhi ya mashehe ambao tulikuwa tumeandaa hapa waulize maswali. Ima baada ya hao mashehe ndio ingekuja waumini. Kwa kuwa Sheikh Ali Sopo yuko hapa, achukue hiyo nafasi kuanza kuuliza.
na ndevu anaziweka, ndiyo mkaguzi sekretari. Mungu amwelekeze. Hawezi kuacha, mtihani wa tumbo ni mkubwa. Mawaidha alitolele kijana siku ile kwa salafu, sikujua kama atarudi tena. Wanafungua na wao vikao vyao vya majini kwa Qur'ani. Nilisikia Qur'ani kusede, kama nasema uongo magharibi ndio mnisute. Inna Allaha kana alaikum rakiba.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Mwenyezi Mungu ni rakiba au ni raqiqi, mviziaji. Rakiba Mwenyezi Mungu anapanda.
إن الله كان عليكم رقيبا.
Alipanda nini? Anapanda ngamia Jibril. Hafidhul Qur'an, hafidhu asri, hafidhul Qur'an. Inna Allaha kana alaykum rakiba. Khata'un faisha, makosa mengi ataingiza watu motoni kusoma Qur'ani vibaya. Kama mkisikia ile jioni, mnisute jioni insha Allah. Wasikia kanda kanda iko natapakaa, hata itafika hata Uganda, watucheke vizuri, tunachekesha mashehe wa Burundi. Tayib, Waislamu, wama natanazzalu illa biamri rabbik. Mtume anamwambia Jibrilu, mbona siku hizi utembelei sana sana? Akamwambia Jibrilu mtume, hatuteremki ila kwa amri ya Mola wako. Malaika wa muasi Mungu wanafanya yale waliamrishwa. Akampime jini wa mabinti wawili wahuni. Kila mtu katika mwe msikitini ana majini wawili wawili, na mimi na wangu. Twendeni mimi mnipeleke apandishe majini yangu, tuambieni. Hatari kubwa mwe Waislamu mko nayo, Mungu atakuadhibuni kama amrejei. Anasema kwamba yeye anamuita maiti aliyokufa kaburini, unasikia sauti yake.
Utampata. Sasa sura yenyewe ambayo imezidi kuwa mbaya. Mimi nilimuuliza siku ile tulipokuwa kwenye kikao, Sheikh, Unapokuwa unafanya ruqya unafanya vipi? Aliniambia anaweza akasemesha mtu aliyokufa. Tuko kwenye kikao sasa, wako wanajadiliana pale na Sheikh Jafar. Ndio aje, anasema anasoma na useme uongo kwa hapo, anasoma halafu ule mtu anakuzungumza kwa sauti ile. Nikamuuliza vipi, ni ule ule mgonjwa ambao unamsomea moja kwa moja ndio anasema? Ikabainika hapana, ana mtu mwingine pembeni ambaye huyu ndiye mwenye jini ambaye yeye anaongea naye ili alete habari ya mgonjwa. Hii ndio kihana, ndio ramli yenyewe.
Kufrun bawa, huu ni ukafiri wa wazi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasemaje? Ma yastawi al-a'ma wal-basir, hawalingani mkipofu na mwenye kuona. Wama yastawi al-ahya, natuka zile aya, sikusema aya zote, msindi kwenda kuweka kule sika vile tunasoma Qur'an, maana acha aya zingine. Na nachukua aya za maudhu hapa, kuna aya zingine katikati naziacha, naenda kwenye aya maudhu. Wama yastawi al-ahya wala al-amwat inna Allaha yusmi'u man yasha wama anta bimusmi'in man fil qubur. Mwenyezi Mungu msikilizisha ule amtakaye, wala we mtume huwezi kuwasikilizisha walioko makaburini. Qur'ani, mtume Mungu anamkatalia kwamba hawezi kuwasemeza, kuwasikilizisha toka makaburini. Mfumo wa wara ile anawasemeza watu waliyekufa. Ye bora kuliko mtume? Ye ni bora kuliko mtume? Qur'ani hiyo. Mama alimuita baba, sauti ya baba ile ile. Ule anajitahidi kweli, mama wako anampiga vita, anasaidia Waislamu, anasaidia Waswahili, sio Waislamu. Hamna taha. Kitaka ni hivyo, mkichukia ni hivyo. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, na nyinyi mtakeni Mwenyezi Mungu. Aquli qauli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi an'ama alayna wa faddalana mimman khalaqa tafdila wa hamalana fil barri wal bahr wa razaqana min at-tayyibat. Namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili aliyetuumba akatufadhilisha kuliko viumbe wengine, akatuwekea vyombo vya kutubeba barani na baharini, na akatuhalalishia viliokuwa vizuri katika riziki. Naingia katika maudhui ndugu, bado niko katika maudhui. Huyu mtume ndio tunamchukua. Mungu anasema kwamba wakaja Makuraishi wakamwambia biashara yetu inataka kwenda Sham, tuambie hii biashara itapata faida, itahomba au itanyang'anywa? Mungu akateremsha aya, kul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu alghaiba walau kuntu a'lamu alghaiba lastakthartu min alkhair wama massani as-su. Waambie mimi similiki hazina ya Mungu ya kujua biashara itaomba, haya mambo ni ya Mungu, wala mimi sijui ilmu ya siri. Ningejua ilmu ya siri basi wallahi ningezidisha kheri, ubaya haungenigusa. Hii aya Waislamu isikilizeni vizuri. Yeye anasema kuna ilmu lghaibu. Ilmu lghaibu ni mambo yote yenye hajatendeka.
Tusa kama vipao kitu kiko nchi fulani, wale wenye wako pale si wanakiona, sisi wenyewe hatuko hatukiona, hatujui, lakini na Mungu kwa jini chake anakijua, ikiwa neno, ikiwa kitu anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anashirikiana na viumbe vyake kwa kujua elimu ya siri, baadhi ya viumbe vyake. Na pako elimu ya siri yenye viumbe hawajui, na ni hii moja tu, kujua roho ni nini.
Ndiyo alisema yeye, mambo yote Hayajatendeka. Je, namuuliza suala, ye anadai kwamba majini yanampa habari. Majini sio elimu ya ghaibu, hayako, hayajaumbwa. Kamuuliza ni suala,
Amesema pako fatwa wao kama ahlu sunna wa jamaa, na ndio sisi wote. Pako fatwa sasa kusema eti mwenyewe atatumika na jini hata kwa mafaa. Unajua hata fatwa haiwezi kuja kama pako dalili au ishkali. Yani fatwa naamini hivyo, naamini fatwa naiamini hiyo fatwa, nikaishindikiza yangu kwa kuwa ni jaiz na kitabu nikampa. Na upande wa aya nikwambia Nabii Allah Suleiman alikuwa ni binadamu. Ukisema hivyo mutlaqan, ngoja wacha nimalize alafu ngoja nimalize alafu na Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh, sahaba ni kauli ya tatu baada Qur'an na sunna ndio inakuja kauli sahaba, si ndio hivyo?
Asante. Mimi napenda hii njia, mimi naipenda sana. Salamu alaikum. Hii njia mimi naipenda sana. Musaja na napenda sana. Nipe neno kwa neno.
Mimi ndio wacha nimekuacha ukasema ukamaliza.
Wewe umesema sana nusu. Sana nusu.
Hapa kumjadala. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Toe halipo.
Asha nikusikiliza mimi nakuuliza pointi fulani. Kusema sahaba kielimu ni daraja ya tatu. Sasa mimi nakwambia Qur'ani direct, Qur'ani. Jamani mnyamaze kidogo jamani, tuelewane. Sahaba hawezi kuja kama pako hadith sunna, na sunna ni baada ya Qur'an. Dalil wale wamejitahidi, ijtihada ni daraja ya nne. Nabii Allah Suleiman alikuwa ni binadamu, ametumikisha jini akajenga kitu chenye kinaeleweka. Maana kama itakuwa ni ushirikina, ni ukafiri kutokana na jitihada za washirikina wamesema hapo.
Mashaallah. Unaona kwa nini mimi napenda tubadilishane? Samahani. Hakuna haja ya kuficha maneno yakafungwa. Acha aseme neno nimuulize ajibu, alafu niseme neno aniulize nijibu. Samahani. Ametumia ushahidi aya ya Nabii Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa uwezo wa kuwasemeza majini na kusemeza sisimizi na kuhukumu. Sawa. Majini Nabii Suleiman kuweza yeye kufanya hivyo, yeye anaona ni dalili inamruhusu na yeye kama mwanadamu atumike na majini, kwa sababu inawezekana mtu kutumika na majini, kwa kuwa Nabii Suleiman alitumika na majini. Ndo anasema ni dalili ya Qur'an. Nabii Suleiman alayhi salam ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuwaona majini, kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali salatu al-asr, jini akaja kumshawishi Mtume, alivyogeuka akamkamata, akawaambia maswahaba, huyu ni jini, na laiti si dua ya ndugu yangu Nabii Suleiman aliyoomba, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, e Mola wangu nipe ufalme na nguvu ya uwezo katika ufalme haitokuwa kwa yoyote baada yangu. Kama sio kuheshimu hiyo dua ya ndugu yangu Nabii Suleiman, huyu jini ningemfunga na mkamkuta nimemfunga hapa. Wewe ni Mtume Muhammad. Suala ni hili, wewe unamuonaga jini kwa jicho?
Muona chini na
Eh? Suala, unamwona jini? Nimeuliza kwa sababu yeye hamuoni jini.
eti mambo ya siri akaleta pale.
Inna Allah indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ana elimu ya kiyama. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib.
Ndio maana Subhanahu wa Ta'ala akafungua kitabu chake, alladhina yu'minuna bilghaib. Ulama mufassirin walitaja kiyama, ilmu saa, yani ilmu mustakbal, chenye akijawa hakuna jini insi, chenye anaitwa tu ni kiumbe, kiumbe hakuna mwenye anajua chenye kitakuja, walau bilahdha, kabla yani ya sekunde moja, kenye kitakuja, kuna kiumbe mwenye anajua isipokuwa muumba. Ndio ataga ilmu mustakbal, kitendo neno chenye akijawa chenye kitakuja, yani ilmu mustakbal. Wakujua kama ndio ilmu mustakbal, ndio maana Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsu bi ayi ardhin tamut. Vitu vitano na yote ni mustakbal. Ilmu saa ni lini? Na pia ijaja hakuna mwenye anajua. Wa yunazzilu al-ghaitha, mvua itapiga pamoja anajua. Wa ya'lamu ma fil arham, kabla akijawa kiumbe hakuna mwenye anajua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wama tadri nafsu madha taksibu ghadan, kesho ajuu binadamu. Wama tadri nafsu bi ayyi ardhin, kifo chako lini, wapi, hakuna mwenye anajua mustakbal.
Eti ndio dalili yake. Mambo ya ghaibu kamwelezeni, ni mambo yenye yameghabu, mtu hakuyaona, manake hakuhudhuria, yanaitwa ghaibu kwa sisi binadamu. Na ghaibu Mwenyezi Mungu, kuna ghaibu zenye hazijatendeka na ghaibu zenye tuko nazo hapa duniani. Kamwelezeni, natoa dalili. Maskini elimu ndogo ni ugonjwa. Majini, mwambie ile madai yake ya majini. Majini ni ilmu lghaibu, sisi hatuyaoni, yeye yanatuona. Nilikuelezeni Waislam, kamfahamisheni kwa nini majini yameitwa majini. Aljinnu, ili neno asili yake limetoka katika aljannatu. Jannatu ni bustani yenye miti mingi sana, inashikamana pamoja, ukichungulia hivi hauoni viliokuwa ndani, ndio ikaitwa janna. Mungu akasema katika Qur'an, wa jannatin alfafa, na mabustani, miti kwa karibu karibu, matawi ya haya yanasinga kwa huyu mti, ukichungulia hauoni, ndio likaitwa janna. Alafu kwa hivyo ndiyo janna, ndiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alitaka kutumia taarifa akashindwa, alitaka kutumia taarifa akaleta akili. Akili si tunaiona, akaleta roho, eti wewe mwenye roho unaijua roho, wewe na Mungu, eti ndio elimu ya siri.
Tusa kama vipao kitu kiko nchi fulani, wale wenye wako pale si wanakiona, sisi wenyewe hatuko hatukiona, hatujui, lakini na Mungu kwa jini chake anakijua, ikiwa neno, ikiwa kitu anajua. Ndio maana Mwenyezi Mungu anashirikiana na viumbe vyake kwa kujua elimu ya siri, baadhi ya viumbe vyake. Na pako elimu ya siri yenye viumbe hawajui, na ni hii moja tu, kujua roho ni nini. Na hiyo daima ni istisna, kitu kinakuwa mutlaqan. Ama istisna inabidi iwe kidogo au kiwe kichache. Kwa hiyo ni elimu yenyewe achangia Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, lakini pakiwa chenye hawatachangia nao kwa ajili ni elimu ya siri, inabidi akitaje, na ndio inakuwa ni elimu ya siri. Ndio aya ikateremka, wasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Ruh iko haiko?
Inna lillah. Shekhe, taallam, soma. Kusoma sio aibu. Mimi na shekhe wangu Shekhe Abdallah alikuwa amemaliza Saudia Bwiza, bado nasoma kwa Shekhe Kadumu, akawa anaandika darasa hivi, mwenzake shekhe akakuja anamkosoa, anasema hapa ni hivi. Alituaga sisi Shekhe Abdallah, Mungu amlipe khair, akasema mimi narudi kusoma. Mwenyewe fanya nirudi kusoma ni huyu shekhe.
Anakosoa kosoa darasa langu, akampa mkono akarudi kusoma. Na wewe rudi Sudani ukasome. Arudi akasome, asiendelee kushindana na sisi, hajasoma. Na mnaswihi akasome. Hebu sikilizeni, ilmu lghaib, majini ni ilmu lghaib, kwa sababu majini hatuyaoni. Kamulizeni yeye, labda anayaona.
Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, e Mola wangu nipe ufalme na nguvu ya uwezo katika ufalme haitokuwa kwa yoyote baada yangu. Kama sio kuheshimu hiyo dua ya ndugu yangu Nabii Suleiman, huyu jini ningemfunga na mkamkuta nimemfunga hapa. Wewe ni Mtume Muhammad. Suala ni hili, wewe unamuonaga jini kwa jicho?
Muona chini na
Eh?
Mungu.
Suala, unamwona jini?
Mimi
Nimeuliza kwa sababu yeye hamuoni jini.
Kama akiyaona yeye ni Mtume Suleiman, na anafanya kiasi ya yeye na Mtume Suleiman, huyu ni ujinga mkubwa. Nitakuelezeni dalili. Subhanallah. Alamul majini ni alamul ghaibi, hatuyaoni. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, mfikishieni hii tafsiri sahihi ya aya kutoka kwa Mtume, ya bani Adam la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Atizame hiyo aya. Enyi binadamu, sheitani asikufitinisheni kama alivyowafitinisha wazazi wenu wawili Adam na Hawa, anawavua nguo zao, tupu zao zidhihirike. Shaitani yeye anakuoneni na kabila yake, jinsi yake, nyinyi hamuwaoni. Kwa hivyo aljinnu limetoka katika neno aljanna. Janna ni bustani yenye miti mingi, hauoni ndani vizuri, na ndio mwenda wazimu akaitwa almajnun, kwa sababu mwenda wazimu ukimpasua kichwa cha mzima na mwenda wazimu hawezi kuona wazimu. Unaiona wazimu kwa vitendo vyake, tukipiga mawe hey, lakini upasua kichwa chake hauoni wehu. Kwa yule mwenda wazimu ufichama, na ndio akamwita mwenda wazimu majunun. Na hili neno linatoka katika janna. Tuje katika majini sasa. Majini hatuwaoni, kila mtu ana jini hapa na wengine hatuwaoni, ndio maana wakaitwa aljinnu, ni viumbe wasioonekana. Na kuleteeni kisa sasa